Na shirika la viwango nchini TBS limeteketeza bidhaa mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 20 ambazo baadhi yake zimekutwa sokoni wakati muda wake wa matumizi umekwisha na nyingine zikiwa chini ya kiwango cha ubora unaotakiwa.
Uteketezaji wa bidhaa hizo zilizoingizwa nchini kutoka nchi za China na Marekani umefanyika mwishoni mwa wiki katika dampo la Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam chini ya usimamizi wa maafisa wa TBS na jeshi la polisi. Afisa uhusiano wa shirika hilo Roida Andusamile amezitaja baadhi ya bidhaa hizo kuwa ni dawa za kusukutulia meno, sabuni za kuogea, sabuni za kuoshea nywele pamoja na pampers za watoto.
Bidhaa hizi zimepitwa na zingine zimepitwa na muda wake kwa maana kwamba zime expire na zingine hazijakidhi matakwa ya kiwango cha bidhaa husika. Na bidhaa hizi zimetoka katika nchi ya China na zingine zimetoka Marekani.
Mimi nitoe mwito tu kwa waagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi watuletee bidhaa ambazo zina ubora kwa ajili ya manufaa na maslahi ya Watanzania wote.
Kwa mujibu wa maafisa hao wa TBS, ukaguzi wa kushtukiza katika maeneo mbalimbali nchini utaendelea kwa kasi ili kuwabaini wafanyabiashara wanaouza bidhaa hizo ambazo muda wake umekwisha matumizi pamoja na wale wanaoingiza bidhaa ambazo hazikidhi viwango vya ubora. Aziza Bakari, Channel 10.